Kati ya kununua nyumba ambayo tayari unakuta imeshakamilika na kujenga mwenyewe kuanzia msingi mpaka mwisho, ni ipi namna sahihi kwako wewe unayesikiliza hapa? Ni ipi namna sahihi ya wewe kuweza kupata makazi yako au wewe kuweza kumiliki nyumba yako? Uniambie hapa, kati ya kununua au kujenga mwenyewe, na uniambie kwa nini pia kwenye comment section. Nikwambie tu kwamba nimekuletea jengo la kisasa la muundo kama ambavyo unaweza kuona hapa kwenye kioo chako, na mpangilio wake wa ndani ndivyo kama ambavyo nikakuonyesha hapa. Jumla ya vyumba vitatu vimehusishwa ndani ya jengo hili hapa. Aha, kama unavyoweza kuona hapo. Lakini pia katika vyumba hivyo vitatu chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single single, lakini kuna choo cha public, sebule, dining pamoja na jiko, na ikiwa na jumla ya idadi ya tofali 2500 za blocks, lakini pia bati zake ni 85 za futi 10 na mbao za kenchi 180. Hizo ni sehemu ya details ambazo za msingi sana na za muhimu ambazo tumekuwa tukizitoa katika ramani nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka, kwa sababu hatuongezei chumvi kuongezea details zingine ambazo tunajua kabisa zitakuja zikubadilikie mwisho wa safari, kwa sababu material mengine yote ambayo sijataja hapo huwa yanabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Hatuwezi tukazungumzia sana hivyo. Kwa mfano, unataka jiuliza cement inaweza kuingia mifuko mingapi, lakini pia unataka kujua ya kwamba idadi ya cement itategemea pia na aina ya mchanga ambao utakaenda kutumia site wakati wa ujenzi, lakini sio tu aina ya mchanga, lakini pia itategemea na mazingira kwa ujumla. Aha, aina ya udongo ambao utapatikana kwenye kiwanja chako pamoja na shape ya kiwanja itatoa majibu ya msingi utaenda chini kiasi gani, kwa maana vipimo vya msingi vitakuwa vipi. Kwa hiyo nao pia itakuja kuleta majibu ya simenti itatumika kiasi gani wakati wa kutengeneza msingi imara, sawa. Kwa vitu vingine vingi huwa vinabadilika kutokana na mazingira ya ujenzi site, isipokuwa hivyo vitu ambavyo nimekutajia hapo awali, kwa maana tofali za blocks nimekutajia 2500, lakini pia kama tutatumia tofali za kuchoma hapa zitakuwa ni tofali 8000, sawa. Bati ni vile vile 85, lakini pia mbao za kenchi ni 180, sawa. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha umsubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hapo mbele nakuja kukuonesha picha za muonekano wa jengo hili hapa katika namna yote au katika engo zote, kila upande utapata muda wa kutazama vizuri. Lakini pia nikwambie tu kwamba hakikisha tumetufollow, lakini pia kusubscribe katika YouTube channel yetu ni muhimu sana, kwa sababu huko tunaweka video nyingi zaidi ambazo zinaendelea kukuelimisha, kukuweka sehemu salama zaidi. Ukijua vitu vingi sana kuhusiana na ramani itakuweka na katika mahala ambapo ikifikia hatua sasa wewe utawaza kuanza kujenga, basi unajua kabisa ni aina gani ya jengo ambalo unaenda kulijenga, ni aina gani ya jengo ambalo itakuwa ni nzuri kwako kulijenga na kwa muda gani pia, kwa sababu kila kitu kinaendana na muda. Unaweza kujikuta unajenga nyumba yako leo wakati ambapo wazo lilikuwa ni la mwaka 2000, sawa. Kwa hiyo unajikuta umechelewa na jengo lako unalijenga likiwa nje ya wakati, yani liko kizamani, sawa. Kwa hiyo ukiwa unafuatilia fuatilia sana ramani unaweza ukajua kwa wakati gani ujenge nini na ni kipi ambacho kinaweza ukakijenga kikakufurahisha pia kulingana na mahitaji yako. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya, na ramani zote huwa tunaziandaa kwa mujibu wa mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaja na mahitaji yako tukakuandalia ramani kwa vile vile ambavyo wewe unahitaji. Unaweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kuiandaa ramani hii ikiwa simple sana. Ina upana wa mita 10.7 na urefu ni mita 13.4. Kwa hiyo sio kubwa sana. Na ndani vitu vyote vimepangiliwa ipasavyo, kwa sababu ukiingia ndani sebule yako unaipata katika mkono wako wa kushoto. Hii inapunguza eneo ambalo linaweza likawa linatumika tumika sana kwa ajili ya kupita pita. Kwa hiyo ukiingia sebuleni zile in out in out nyingi kwa kupishana pishana zinakuwa hazipo, kwa sababu sebule imejitenga pia. Vile vile dining na vitu vingine vyote vimekaa katika mpangilio ambao ni mzuri. Hizi ni picha za muonekano wa 3D. Endelea kuenjoy kwa kutazama picha hizi katika kila upande. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.